Bwana Yesu asifiwe sana, rafiki yangu, popote pale unapoendelea kusikiliza na kufuatilia mafundisho kwenye chaneli hii. Leo tunataka tujifunze Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Mamilioni ya watu hawajui, hawafahamu na wanatembea gizani. Hawajui kwamba wanaye Mungu ndani ya mioyo yao. Ulipobatizwa tu, ina maana umewekewa chapa na alama ya ukombozi wa milele ambaye ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu halisi na ni Mungu wa kweli, maana Mungu ni mtakatifu, lakini neno ni Roho. Kwa hiyo ndani yako kuna Mungu Baba, Mwana na Roho, lakini akiwakilishwa na Roho Mtakatifu aliyeachwa kama msaada ili tusibaki yatima hapa duniani, kwa sababu Yesu Kristo amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba kwenye kiti cha enzi. Lakini utukufu Roho Mtakatifu alionao, ufalme alionao, ina maana ule upo, ina maana Mungu hawezi kupangiwa, anaweza kuwa mahali popote, saa yoyote, dakika yoyote. Bwana Yesu Kristo anaweza kuwa mahali popote, saa yoyote, dakika yoyote, kwa sababu ameshatukuzwa na mwili wake hauzuiliwi na chochote kile. Kwa hiyo leo nataka umjue vizuri Roho Mtakatifu. Kabla ya kuanza kumjua zaidi na yeye ni nani, nataka tusome haya maandiko. Soma Yohana 14:15 mpaka 31 inayokuambia Yesu Kristo hakutuacha kama yatima, bali alituachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Lakini Warumi 8:26 anayekuambia Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba usiku na mchana, maana Roho Mtakatifu yeye ndo anayejua kutuombea kulingana na mapenzi ya Mungu. Lakini pia Yohana 16:7 hadi 15 maandiko anasema Roho Mtakatifu anatushuhudia kwa habari ya dhambi, haki na hukumu, kwamba mkuu wa ulimwengu ameshahukumiwa ambaye ni Shetani yule mwovu Ibilisi. Lakini pia anatuambia dhambi, yule asiyemwamini Yesu Kristo ana dhambi huyo mtu. Lakini anatujulisha juu ya haki kwamba Yesu Kristo yuko mbinguni na ameenda kutuandalia makao. Lakini pia anatujulisha yale yote ambayo yanaendelea mbinguni kwenye kiti cha enzi, anayaweka wazi kwa sababu yeye ni Mungu, pia anajua siri zote. Lakini pia Yohana wa kwanza 4:4 anatuongoza zaidi. Yohana wa kwanza 4:4 anatuambia kwamba hakika yeye Roho Mtakatifu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule shetani aliye hapa duniani. Lakini Luka 17:20 hadi 21 maandiko yanaweka wazi kabisa kwamba ufalme wa Mungu uko ndani yetu sisi. Kwa hiyo tusianze kutafuta, ndio maana tunaye Roho Mtakatifu anayeishi ndani yetu ambaye ni Mungu mwenyewe na yeye anakaa kwenye mioyo yetu. Lakini Waefeso 4:30 hadi 32 anakuambia tusimhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye tumewekewa kama muhuri wa ukombozi, ili tuzidi kumpenda na mambo machafu tusiyafanye, ili azidi kutufurahia. Lakini Joeli 2:28 mpaka 32 Roho Mtakatifu anatudhihirishia au Baba anatudhihirishia au Mungu anatudhihirishia kwamba hakika sasa ameshamwaga roho yake hapa duniani. Ila maana vijana wanaona maono, mabinti na wavulana wote wanatabiri, lakini tunaona wazee wakiota ndoto na watumishi wa Mungu wakitabiri, na mambo mengi ya ajabu yatatokea, na wote watakaoliitia jina la Bwana wataokolewa. Na haya ndo majira. Na Matendo ya Mitume 1:8 tunaona wanafunzi wake Yesu wanaambiwa wasubiri Yerusalemu mpaka itakapojia nguvu, ili itimie ile ahadi ya Joeli 28 mpaka 32 na Matendo ya Mitume 2:17 mpaka 21. Na tunaona hicho kitu kinatokea na utukufu wa Mungu unaonekana. Lakini kwenye Matendo ya Mitume 2:1 mpaka 4 tunaona nguvu iliwashukia ile zawadi baada ya kuja, wakanena kwa lugha mpya, uvumi kama upepo ukawavamia chumbani, kila mmoja akavamiwa akajaliwa kunena kwa lugha yake, na utukufu wa Mungu ukaonekane na uweza usio wa kawaida ukatawala. Haya yote yanakufundisha nini? Yanakufundisha kwamba Roho Mtakatifu si Mungu wa kawaida, ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye uzima, Mungu mwenye ushindi, ni rafiki kipenzi. Sasa nataka nikwambie umjue Roho Mtakatifu kama rafiki, cha kwanza. Mjue kama msaidizi, cha pili. Cha tatu, mjue kama Mungu. Cha nne, mjue kama mfariji. Cha tano, mjue kama mwonaji anayeweza kukujulisha yote yatakayokuja na yaliyowahi kutokea. Lakini pia ujue kwamba ni ajabu ya Mungu au ni maajabu ya Mungu. Tatu, Amini tena umjue kama ni mtu anayefichua siri. Kuna watu wenda walifanya mabaya juu yako au wanajificha, wanajifanya marafiki. Roho Mtakatifu akishakaa ndani yako atawaweka wazi na utajua. Lakini pia Roho Mtakatifu ni ishara za Mungu, ni hekima ya Mungu, ni mamlaka ya Mungu, ni maarifa ya Mungu, ni kumbukumbu inayoweza kutukumbusha yote kuhusu ufalme wa Mungu. Lakini ni imani, ni mponyaji, ni miujiza, ni nguvu, ni kinywa chetu. Soma Matendo ya Mitume 1:15. Lakini pia ni neno, ni mwalimu, ni zawadi, ni mshauri, ni matumaini, ni mshirika, ni mtambuzi wa mambo mengi yanayoendelea hapa duniani na nje ya dunia na kila kitu kinachohusu ufalme wa mbinguni. Lakini Roho Mtakatifu ni kila kitu, ni balozi wa ufalme wa Mungu hapa duniani, anayeishi na sisi na anayekaa ndani yetu na anayetuongoza sisi. Lakini Roho Mtakatifu ni upendo, ni wakili, ni neema, ni chapa yetu. Ni chapa yetu. Soma kile kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 30. Lakini Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe, maana Roho Mtakatifu ni neno na Yesu Kristo ni neno na neno ni Roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo. Lakini pia ni muhuri wetu na ni baba yetu. Maandiko yanasema Roho Mungu ni roho, wa maabudu Mungu afao maabudu katika roho na kweli. Ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Kwa hiyo nawaambie haya, yaelewe, yajue, yafahamu. Tembea vizuri na Roho Mtakatifu, mpende, mwamini, mjue. Maana ndo Mungu aliyekubali kuja kuishi hapa duniani na mwanadamu. Ni Mungu anayemwakilisha Bwana wetu Yesu Kristo na Baba yetu. Kwa hiyo akiwemo ndani yako, ina maana kuna utawala wa Baba na Mwana na ufalme wote wa mbinguni, jeshi lote la malaika, jeshi lote la mbinguni. Kumbuka kuna maserafi, makerubi, kuna kiti cha enzi, kuna mamlaka, kuna viti vya enzi, kuna magurudumu ya moto, kuna farasi wa moto, kuna mambo mengi Roho Mtakatifu atayafunua, Mungu atayafunua, Bwana atayafunua, kwa sababu wanafanya kwa umoja, ila yeye kama mwakilishi na akiwepo ndani yako, jua ni Mungu Baba yumo na Bwana wetu Yesu Kristo yupo. Maana maandiko yanasema atakayenipenda, atakayeniamini, tutamwachilia Roho atakaa ndani yao. Ina maana sisi tutaweka makazi na Roho Mtakatifu atakuwa anamjulisha yule mwanadamu yote ya Yesu Kristo. Maana ya Yesu Kristo ni ya Mungu na ya Mungu ni ya Yesu Kristo, maana wote ni kitu kimoja, na Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tumpende, tumthamini, tumjue, tumtambue, tutembee naye, tusimhuzunishe Roho Mtakatifu, tuzidi kumuonesha upendo ili azidi kutuongoza na kutufunulia mambo mengi sana tusiyoyajua kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na hapo ndipo tutaweza kumshinda Mungu wa dunia hii, yani shetani, ibilisi mchafu. Kwa hiyo basi, aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye duniani. Yohana wa kwanza 4:4. Lakini pia ufalme wa Mungu kuanzia leo, jua uko ndani yako. Kwa hiyo usiutafute sehemu yoyote. Soma Luka sura ile ya 17 mstari wa 20 hadi 21. Nawapenda. God bless you. Holy Spirit, love you. Roho Mtakatifu anakupenda mno, anahitaji upendo wako na ushirika wako. Bwana Yesu Kristo anahitaji neema yake uijue ili akuongoze na akusamehe dhambi zako. Baba yangu anakupenda, maana upendo wake ni mwingi, na akamtoa mwanawe wa pekee ili ajitoe kwa ajili ya utukufu wako, ili uwe mwana wa Mungu. Mwamini leo Yesu Kristo, amua kuokoka na kubatizwa. Utajazwa Roho Mtakatifu, atakuwa ni kiongozi wako milele na mwalimu wako, na hautojuta hapa duniani. Kadri utakavyozidi kumjua zaidi, ndivyo atakuongoza zaidi, na ndivyo utafanya mambo makubwa zaidi. Usikubali kuwa mtu wa kawaida, na wakati ufalme wa Mungu unao ndani yako. Wewe si mtu wa kawaida. Usiogope wachawi, usiogope waganga, usiogope maneno ya dunia hii, na wakati aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye duniani. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.